Kuna wanasayansi mashuhuri. Kuna mwanasayansi mmoja Uingereza aliyeleta majibu mengi ya watu duniani amekufa. Wamekufa watu wakuu sana katika miaka. Amekufa Kofi Annan aliyekuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa mwa Afrika mweusi. Amekufa. Utakufa hata wewe. Na Heaven Light amekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anamwambia Yoshua mtumishi wa Musa, kwa sababu Yoshua alikuwa mtumishi wa nani? Wa Musa. Mtumishi wangu Musa amekufa, ondoka wewe. Na mimi napenda niseme huzuni hii iondoke mioyoni mwetu.
Amen.
Huzuni hii iondoke mioyoni mwetu. Ndugu yetu Gerard tumekuwa naye hapa. Tulikuwa tunakimbizana hapa. Mimi kwetu pia kwa wajomba zangu kule Mboni kwa kina Matemba. Kwa hiyo mimi naye baba aliniacha hapa mwaka wa 80. Kwa hiyo marafiki zangu walikuwa kina Gerard hapa. Leo ndio mara ya kwanza nimemwona Judy tangu tumekuwa tukisoma. Lakini hatuko naye. Bwana asifiwe sana. Nilimuomba Frank yani siku chache, kama nafikiri kama sio mwaka jana, sio mwaka huu basi mwaka juu, sio mwaka jana ulioisha jana, ule mwaka mwingine. Mwaka juzi sasa. Maana nimuuliza habari nilipojikuta mimi na yeye tunaishi karibu kule Arusha. Akaniambia Judy yupo hapa, Gerard yupo hapa. Nikataka kumuona lakini sijamuona tangu jana utoto wetu, nimekuja kumuona kwenye jeneza, hata sura imebadilika. Amekufa. Bwana asifiwe sana. Huzuni hii iondoke, hakuna mwenye laana wala hakuna mwenye mkosi. Dada yangu Jeni, Mungu akubariki sana. Umekuwa shujaa. Labda niseme hivi, Mungu alimheshimu sana Gerard. Amen. Hivi unafikiri Gerard angekufa tu bila kuwa amekuwa bwana harusi, huu msiba ungejulikana hivi? Unaona je, mtu anakufa anaandikwa magazeti yote mpaka wapi? Sio ni ujiko. Mpaka vyombo vya habari, Global TV zinaandika. Watu wengi mbalimbali. Ni heshima. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kifo kilichoongelewa sana Arusha katika wiki hii ni kifo cha ndugu yetu Heaven Light. Ni heshima, sema ni heshima. Kuna watu wanakufa hata mtu hajui vile fulani alikufaga lini, yaani mtu achafuko. Kama vile hata mtu hajui, mtega panya amekutega huko tayari umeshakufa. Hakuna hata mtu anajua, wengine hata sema hata nisipeleke mochwari. Sasa hata atajiandaa lini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuwa ndugu yetu Heaven Light ama Gerard amekufa, sisi tuondoke, tuondoke, amen. Tuondoke kwenye huzuni, tuondoke kwenye mashaka. Tukubali amekufa, amepumzika kama wengine. Kwa nini hawa watu wengine wanakufa sio watoto wa watu? Ni ngumu tu kumwambia mama anapolia mwanae amekufa. Amen. Alafu huyu ana bahati amekufa na miaka 47. Kuna wengine wanakufa hata hawajazaa. Kuna ambao wanakufa hata hawajaenda popote. Kwa hiyo Mungu akapata kuiondoa huzuni ndani ya mioyo yetu. Nami katika jina la Yesu Kristo ninaomba mbele zake. Hebu simama pale ulipo. Kabisa, sema amina. Awe na moyo wa uchangamfu kwamba mwenzake ameondoka, yeye ajiweke tayari. Yeye ni si wewe wa kwanza. Kuna mtu mmoja, mama mmoja, dada mmoja kwenye Biblia, Yesu aliletewa habari. Aliolewa na mke, ndugu wa kwanza akafa, ndugu wa pili akafa, ndugu wa tatu akafa. Na Masadukayo wakaja akamwambia, Bwana, hebu tuambie, hivi huyu mama aliyefiwa na wanaume saba kule mbinguni nani atakuwa mume wake? Kule mbinguni sisi wote tutakuwa kama malaika. Hakuna kuoa wala kuolewa. Ni waasherati tu wanawaza kuoa mpaka mbinguni. Yaani sisi huku habari ya kufa inaishia, ya kuoa inaishia hapa duniani. Amen. Dada Jeni, usiwe na mashaka. Wapo waliofiwa wanaume saba, na wewe ukawe na moyo mkuu. Endelee na kazi zako kama kawaida. Ukipata nafasi nyingine njoo msalimie mama hapa, mtie moyo. Watembelea kina Franki na mchungaji Sara, watie moyo. Maisha yanasonga. Hakuna la kuondoa huzuni, ya kuondoa furaha yetu. Bwana asifiwe. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, na utiisha huzuni na moyo wa hofu na mashaka ndani ya moyo wa dada Jane Kimaro pamoja na yeyote aliyeguswa na msiba huu. Zaidi sana mama Matemba na baba yetu Bwana Fred pale hospitalini. Mungu mtie faraja kwa jina la Yesu. Tunaponya maumivu yake, tunarejesha uzima wa mwili wake. Bwana mfalme wa amani, kwa neema hii mfalme, naomba ukamponye baba yule, ili huzuni ya nyumba hii isiongezeke sana, isije kawalemea. Katika jina la Yesu Kristo tunamwombea baba yetu mzee Fred, ponye Bwana, pia mponye mama, wafariji dada zake na marehemu na kaka zake na ndugu zake, pamoja na kanisa la Yesu nuru ya watu pale Arusha na wote walioguswa na msiba huu kipekee. Bwana Yesu, utukufu na heshima ni vyako. Tunaondoka mahali hapa tukiwa na ujasiri mkubwa, tukijua bingwa wa kifo ni wewe peke yako. Hatutakiogopa, tutakukaribia wewe ili sisi tuwe na ujasiri katika jina la Yesu Kristo. Naomba Bwana kwa ajili ya mwaka huu mpya ulioanza katika mji huu, mfalme wa amani, Bwana ukapate kuendelea kuwatia nguvu na kuwabariki watoto wao na watoto wa watoto wao, wajukuu zao. Bwana asiwepo atakayekufa, huzuni ikaondoke, na Bwana ukapate kuwaponya. Kwa utukufu wako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, mtumishi wako Mungu wangu nimeomba.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Jafal G Hardware and Machinery Company. Jafar G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile protection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.